Kupitia kipindi cha East Africa Radio, Harmonize amefunguka sababu ambayo inapelekea wasanii wa Nigeria kutosapoti wasanii kutokea East Africa au tuseme kutokea Tanzania. Kwa mujibu wa Harmonize anasema kwamba sababu kubwa imekuwa ni kwamba huu timu ambao upo kwenye muziki, let's say kama Team Kiba, Team Diamond Platnumz, Team Konde Gang, Team Mario, Team nani, inapelekea kwa asilimia kubwa sana wasanii kutoka Nigeria washindwe kusapoti wasanii wa hapa, kuwapandisha kwenye majukwaa makubwa kwa sababu wanahofia wasije wakapoteza mashabiki wa upande fulani. Yani ikiwa BURNA BOY atamuita Harmonize anahofia kupoteza mashabiki wa Diamond, lakini pia Davido akimuita Diamond anahofia atapoteza mashabiki wa Alikiba. So wameona bora kuwaacha wote waendelee na mambo yao tu wao wenyewe. Kupitia East Africa Radio ambapo Harmonize amefanya interview siku ya jana, Harmonize amesema kwamba sio kama wasanii wa Nigeria hawataki kutusapoti sisi wasanii wa East Africa, wanatamani sana kutusapoti lakini wanashindwa kwa sababu sisi wenyewe tuna makundi, yani sisi wenyewe kwa wenyewe hatupendani. Kwa hiyo mtu anaona kwamba nikimuita Harmonize kwenye show yangu nitakosa mashabiki wa huyu jamaa, labda kama Davido akimuita Diamond mashabiki wa huyu nitakuwa na wakosa. So hapa ametolea tu mfano kwamba akimuita huyu, huyu mwingine atakosa mashabiki zake. So Harmonize amefunguka kuhusiana na sababu kubwa ambayo inapelekea wasanii wa Nigeria washindwe kuwapa support kubwa wasanii kutokea nchini Tanzania, labda kuwapeleka kwenye show zao. Tumeona wa Nigeria wakiitana kwenye matamasha makubwa sana, wamekuwa wakitumbuiza kwenye shows kubwa kama vile O2 Arena, lakini unashangaa kuona kwamba msanii mkubwa wa Nigeria ambaye ni mshikaji wake Diamond au mshikaji wake Harmonize, umuone akimuinvite Harmonize kwenda kuperform pale O2 Arena au Diamond kuwa invited kwenda kuperform pale O2 Arena. So Harmonize anatusanua hapa kwamba sababu kubwa ni kutokana na namna ambavyo sisi tumejigawa, na endapo tutakuwa sawa basi kuna mengi ambayo mazuri tutayapata kutokana na ukaribu uliokuwepo kati ya wasanii wetu na wasanii kutoka nchini Nigeria, ambayo kiuhalisia tu kwa sasa barani Afrika au duniani kwa ujumla wamekuwa na influence kubwa sana kimuziki. Drop comment yako hapa chini, unakubaliana na Harmonize kwa kauli hii? Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko kwa ajili ya kupata info zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Rick Media.